Unaijua piskali wewe? Tulia nikuelezee maana ya piskali. Ya, tumeona miongoni mwa wiki mbili zilizopita mpaka hii hapa ya mwezi wa 9 tumeona mambo yanaongelewa, mambo ya piskali, pisi nzuri. Je, wewe unamiliki piskali? Sijui. Ya, nataka nimuongelee mwanadada Diva the Boss. Tunajua mwanadada Diva the Boss ni miongoni mwa wanadada ambao wameifanya kazi Clouds FM kwenye Ala za Roho na Diva the Boss. Ala za Roho ambayo imeongozwa na Diva the Boss takribani miaka hata mitano minne, na bado Diva amekuja kuacha kazi, na watu wanajiuliza kwa nini watangazaji wa Clouds wengi wanakimbia Clouds, wanaacha kazi. Tumeona Dazeni ameacha kazi, Musa Hussein ameacha kazi pale, ameenda sehemu nyingine. Imekuja kwa Diva naye ni vile vile. Hatuelewi tatizo nini Clouds. Ya, na tumekuja kucheki kwamba Killy na Chidi kuondoka King Music, Diva ndo mtu ambaye anaonekana amechangia sana Killy na Chidi kwenda Konde Gang. Yaani Diva alikuwa na mahusiano na Alikiba, Alikiba baada ya kuwa mahusiano na Diva sana nini, baada ya promo nyingi tukaona naye Harmonize akawa na uhusiano na Diva.
Diva the Boss Lady, tunajua mwanadada mwenye lips nzuri, mwanadada ambaye ana sura fulani mbaya ila ana shape nzuri, ndo mwanadada Diva anavyosifika. Ya Diva the Boss leo ameiposti picha ya msanii Official Kiba King Kiba Deng na ameposti mke wa Alikiba wakiwa pamoja na Alikiba Amina. Anasema tusahau mambo ya connection jamani, let's focus na hii couple. Ila Amina is pretty mashallah, akaweka emoji za love. Ila the way he look good together jamani, I admire them yani tu ati Kikagula yamepita hayo. I don't hold grudges, ila Ali katika majina yote hili aliona linanifaa kweli. Da, life inaenda kwa kasi sana, ati nishasahau. Si bora angenitia hata jina la kizungu kidogo aniite KJ, ila sio kesi. Kigagula sikuwahi ipenda kabisa. KJ imekaa kizungu, levels ni ya levels, ila nilimind sema mi Mnyamwezi, imeisha hiyo. Spread love yo. Ni mwanadada Diva the Boss akiendelea kuonyesha kwamba bado ana upendo na msanii Official Alikiba. Official Alikiba tunajua ametuacha midomo wazi huko Instagram baada ya kutaka kuachia ngoma na ataki, yani anakuja na kitaa. Mwanadada Diva ndo hivyo ameongea ukweli wake kutoka moyoni kwamba anampenda Official Alikiba na mke wake Amina na anatakia maisha mema. It's your boy Masesyo wewe.